Jisahihishia mtihani wako mwenyewe iwapo kwamba unaweza sema nimefanya hivi, nimefanya lile, na kwamba hakuna matokeo yoyote kwa wale ambao unawafanyia kazi. Unajua kwamba wale unaofanyia kazi ndio wanapaswa kwamba wakubaliane na yale unayofanya, au sio ndugu zangu? Kwa hivyo hakuna vile kiongozi anavyosema kwamba yeye amefanya hivi na kwamba wale ambao wanahisi hiyo joto ya uzito wa yale maneno either negative ama positive unayofanya, wanahisi kwamba inawapiga sana. Hiyo ni kwamba you are against the will of people and the will of the leadership that you and I have. So we have to agree that the mindset of a servant should be having in the heart that a leader is anyone who is having a mindset of a servant to serve the people and to serve the community as well, because the Lord was the only leader and the servant where he was to convince people to agree on what he did, because he said that let us create, let us create. So I believe that God Father, God the Son, and the God of the and the Holy Spirit was agreeing upon himself to create us in his image, and therefore he said that we want to create a human being or a person, a being who is like us, so as to continue in this creation. Tunavyoangalia katika kitabu cha Genesis ama Mwanzo chapter 2 and chapter 1 of the Bible, Genesis from verses 26, it says that God created a human being to continue and to keep on the creation to be continued. So tunapaswa tuendelee kufanya mapenzi ya Mungu, maana tuko katika uumbaji wa Mungu mwenyewe, na tunapaswa kuzingatia haki katika maneno na uumbaji. Mna salimu tena na tena. Kwa hivyo tuwe na utu, maana tukiwa na utu tunatenda mapenzi ya Mungu. Pia tunapaswa kuwa na ukarimu, ili kwamba tunalotenda lisije likaenda kinyume na uumbaji wa Mungu. Na vile vile ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 9 kuanzia 36 inaeleza kuhusu yule mwanamke Dorcas alivyotenda ukarimu wake na alivyoonyesha undugu kwa wale wanawake ambao ni wajane, kwamba alionyesha ukarimu kwa kuwatengenezea nguo.
Message. Wa business 381 messages from 15 chats.
Praise the Lord. So we have to be creative and serve the human being as the Lord is looking unto us on whatever we are doing.
Switch to back camera button.
Tunapaswa tuonyeshe utu na upendo wetu ukadhihirike na utakuwa sawa sawa mapenzi ya Yawe, au sio? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo iwapo wale wanaotuzunguka wataona yale tunayotenda, Mungu atajitukuza mwenyewe katika mioyo yetu, maana anatafuta yule ambaye anaweza tumia katika uendeleshaji wa uumbaji wake. Na iwapo kwamba atakupata wewe ama nipate mimi, ni sawa na itakuwa furaha sana. Kwa hivyo iwapo utachaguliwa, utakuwa katika wadhifa wote, tafadhali tekeleza mapenzi ya Mungu, sio kutekeleza mapenzi yako ama sio kutekeleza mapenzi yangu mimi haswa. Maana yoyote unayotenda iwe kwako mwenyewe ama kwa yule anayekuzunguka ama yule anayenizunguka, tujichunguze wenyewe kama iwapo tunatenda mapenzi ya Mungu. So we have to do the will of God, not to disregard the work of the Lord which he did. Indeed, he created us to do and continue. Praise the Lord. Kwa hivyo mapenzi ya Mungu ni kwamba tuone, tuwarehemu na tupate upendo na tukatende sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tutende mapenzi ya Mungu na Mungu atafurahia na sisi katika jina la Yesu Kristo, na kwamba tukaweze kutenda sawasawa na mapenzi ya Mungu ili kwamba tutakuwa Viongozi tutaonyesha utumishi kupitia matendo yetu wenyewe, wewe na mimi, ndugu zanguni. Asante sana na mwe na jioni njema na usiku mwanana, wapendwa.